Nataka nimpe nafasi Chemutai Goin tufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika hospitali ya Nairobi ama katika makafani ya Lee ambako mwili wa gavana aliyekuwa gavana wa Nyamira Nyagarama umehifadhiwa.
Kupitia mtandao wa Facebook, Rais Uhuru Kenyatta aliungana na wenyeji wa Nyamira na taifa kwa jumla kuomboleza kifo cha gavana John Nyagarama, rais akimtaja gavana huyo kama kiongozi shupavu aliyetendea wote haki na ndiyo maana alichaguliwa kuhudumu muhula wa pili, akimkumbuka haswa kutokana na mchango wake katika azma ya serikali ya kuleta mabadiliko katika sekta ya chai. Naye naibu rais William Ruto akimtaja kama bingwa wa ugatuzi aliyeleta mabadiliko na maendeleo katika kaunti ya Nyamira kwa muda aliyohudumu. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pia akiwa kati ya viongozi waliotuma risala za rambirambi kwake Nyagarama alikuwa rafiki aliyeshirikiana naye kwa karibu kupigania ugatuzi. Baraza la magavana chini ya uongozi wa Wycliffe Oparanya na wanaotarajiwa kufika kwenye jumba la kuhifadhi maiti ya Lee kutazama mwili wa mwenda zake, katika taarifa ya hapo awali wakisema kuwa kamati ya baraza hilo inayoshughulikia masuala ya elimu ilikuwa imempoteza kiongozi aliyeweka mbele masuala ya elimu, kwani aliwahi kuhudumu kama mwalimu. Jaji Mkuu David Maraga ambaye ni jirani ya mwenda zake kule Nyamira akisema taifa limepoteza kiongozi mashuhuri na kuwa kwa miaka nyingi aliyemjua Nyagarama alikuwa kiongozi aliyehakikisha kazi yoyote aliyofanya ilinawiri. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i aliyekuwa katika hifadhi ya maiti ya Lee kujumuika na familia ya Nyagarama akimtaja kama kiongozi mwadilifu. Tayari mikutano ya kuandaa mazishi yake imepangwa.
This is our governor. He was such a decent man. And he was everyone's father and everyone's elder. A very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. Now, life is what it is. It's unfortunate. He has gone to sleep. Let's keep praying for the family and let's keep together. And I ask the people of Nyamira, this is the time to give ourselves to the Lord and pray for this family, that the Lord may strengthen them and guide them through this very dark time.
Duru zinaarifu kuwa Nyagarama mwenye umri wa miaka 74 alikuwa amegunduliwa kuugua magonjwa mengine hapo awali, hali iliyosababisha kulazwa kwake mara nyingi hospitalini. Aidha, alipothibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19, hali yake ikadorora na kusababisha kulazwa kwake katika hospitali ya wagonjwa mahututi. Kulingana na madaktari, mapafu ya gavana huyo yalikuwa yameathirika sana kutokana na athari za COVID-19. Taarifa kamili kuhusu hali yake itatolewa na familia yake hapo baadaye. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.
Na huzuni umegubika maeneo mengi ya kaunti ya Nyamira ambako wakazi wanaomboleza kifo cha gavana wao John Obiero Nyagarama aliaga dunia asubuhi ya leo. Wengi wanasema watakosa uongozi wa gavana huyo. Laura Otieno anaungana nasi kutoka Nyamira moja kwa moja. Laura, tujengee taswira tu, hali ikoje maeneo hayo kwa sasa?
Naam, Rashid, kama ulivyosema kwamba huzuni imegubika wengi wa wenyeji katika eneo hili la Nyamira na watu kuanzia siku zake ambapo alikuwa mwalimu, kisha akaingia katika kushika usukani katika halmashauri ya ukuzaji wa chai KTDA. Hivyo basi wanasema alikuwa mtu ambaye kwa kawaida alikuwa anatangamana na wenyeji wa kaunti hii na kushirikiana nao kwa mazungumzo moja kwa moja. Hivyo basi wanasema kuwa wanahisi kama wamepoteza kiongozi shupavu zaidi, lakini tusikie kutoka kwao. Karibu katika Citizen TV, anza na jina na utuambie wewe unamkumbuka gavana wenu vipi?
Mimi kwa majina naitwa Douglas Onduko Nyakoe, nyumbani ni hapa Nyamira. Tumeamka kwa mshangao sana siku ya leo. Indeed we are very sad, we are in a mourning situation kwa sababu mzee Nyagarama alikuwa gavana wa kwanza wa Nyamira. Amekuwa mzee mtulivu, mzee ambaye hana siasa zile za kukwaruzana na watu wengine. Hata wakati amekasirika, you will not know that governor amekasirika. He was a kind person, very humble. He was a fatherly figure in Nyamira. He was a counselor, mtu mzuri. Tumepoteza, we are crying, we are mourning, na tunaomba Mungu amlaze mahali peponi, na the new coming governor who is the deputy Tunamuomba aendeleze mambo yale mazuri gavana alianzisha. We are in a mourning, na Wakenya wote tunawaomba mtuombee. Asante.
Poleni kwa msiba. Pia pengine ningepata, naona mama yuko hapa, anza na jina na utuambie wamkumbuka vipi gavana Nyagarama.
Kwa majina naitwa Abigail Kerubo Nyakundi. Kwa kweli tumempoteza gavana wetu, gavana ambaye kila mtu alitarajia kuwa naye kama gavana wetu wa Nyamira. Sisi kama wananyamira, wanabiashara, wamama wote tunalia kwa kumpoteza kiongozi aliyekuwa akisikia haki zetu, aliyekuwa akituongoza kwa njia ambayo kila mtu angependelea kwamba angeongezwa tena wakati mwingine. Lakini twaona kwamba Mungu amempenda zaidi kuliko sisi vile tulivyompenda, na akachagua tu kumchukua. Tunamwombea mema kwenye atalazwa, alazwe pazuri. Na pia sisi kama wananyamira tunaomba tena tupate gavana mzuri ambaye pia atakuwa akitetea haki zetu vile Nyagarama alikuwa akifanya. Tuombeeni.
Naam, pole, shukran sana. Nipate wa mwisho ambaye amevaa barakoa vizuri. Anza na jina na utuambie vile ambavyo unamkumbuka gavana.
Kwa majina naitwa Wycliffe Atandi. Tunasema pole sana kwa kupoteza gavana wetu wa Nyamira County ambaye alikuwa ni gavana wa kwanza katika kaunti yetu. We are very sad as Nyamira County to lose our first governor who was committed and determined to his work. So we are mourning. Tunasema ya kwamba ile leadership itakuja ya next, tushughulikiwe kama sisi wananchi wa Nyamira na matakwa yetu.